Niagize halmashauri kwamba nimeona uwanja sasa umekuwa ni wa mifugo. Mifugo ya ng'ombe iko pale. Hii si jambo jema. Sio jambo jema kwa sababu nafikiri sasa tufike sehemu tu tufanye maamuzi kwa manufaa ya wanamichezo. Kwa hiyo ng'ombe wale nitoe siku 3 niagize wawatafutie sehemu ya kuwaweka. Lakini pia niwaase wananchi na nitoe agizo kwamba wale ambao wana mifugo, sheria na taratibu za mifugo zipo. Sasa tunashangaa kwa nini wanaachia mifugo ndani ya wilaya inatembea tu kila sehemu. Na mimi nisitaki nidanganye. Mimi ni kiongozi lakini ni mwanasiasa pia, tena niliye mkweli. Sitaki kudanganya kwenye hili. Nitapambana kuhakikisha sheria kama na taratibu za ndani ya wilaya zinasimamiwa ipasavyo. Kwa hiyo kama mtu ana mifugo yake, ahakikishe na namna ya kuilinda ile mifugo yake. Sio aiache inazunguka sasa mpaka tunakuja kuiweka kwenye kiwanja. Sasa mifugo ikae uwanjani na wanamichezo wafanye nini? Ili niseme liishie kuanzia hizo siku 3, kwa maana leo, kesho na kesho kutwa liishie. Watu wa halmashauri watafute pa kupeleka, na huko mitaani nione mifugo imetulia katika mazingira yake ambayo inatakiwa kutulia. Kwa hiyo tusiache mifugo izunguke. Sasa tuuachie uwanja ufanye kazi yake. Tunakwenda kwenye ligi tarehe ngapi hapa? Moja, lakini tarehe 1 mwezi wa 10 tuna ligi, lakini pia tuna ngumi ziko hapa zitakuja misumbwi tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hiyo uwanja sasa uko bize, niwaalike wanaliwale kujaza uwanja huu kwa ajili ya furaha yetu. Tumetoka kwenye shughuli zetu za kimaendeleo, tuje tufurahi jioni. Tuwaunge mkono wana misumbwi tarehe 2. Bwana anaitwa nani yule? Amiri Kolela. Seba. Seba anataka kuwasha moto. Kwa hiyo tumuunge mkono, tumsaidie, tumsupport. Lakini pia na hiyo michezo ya ligi la daraja la 4 inayoanza tuendelee kuihamasisha ili wanaliwale wote tuwe na jambo letu moja. Kwa hiyo nataka kuona uwanja sasa unatumika kwa shughuli za michezo na si vinginevyo.